CCM, Chama cha Mapinduzi,
Baba, tunakuita saa hii katika uwanja hii, tunakuita katika uzinduzi hii, e Bwana, ukaalikwe wewe Mungu mwenye nguvu, uanze nasi umalize nasi. Tawala viongozi wako, tawala Tanzania, tawala Bwana. Tunahitaji amani, tunahitaji viongozi na amani, tawale Tanzania. Baba, naweka Tanzania mkononi mwako, inailenga mkononi mwako Bwana. Naweka rais wetu, naweka na wabunge, naweka na madiwani. Mungu walinde, waanze na wewe, wamalize na wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo. Uwanja hii na ilimina nguvu yako na damu yako zamani waliokuja mahali hapa Bwana, walinde na viongozi, na mweka diwani mkononi mwako Mungu, ukamlinda katika uongozi uliompa Bwana, maana kila mamlaka inatoka kwako. Wewe ndio umemkusudia, wewe ndio umemchagua katika anga hili, wewe ndio umechagua kwa ajili ya viongozi na kwa ajili ya washirika wako Bwana. Tazama wananchi wako Baba, umewachagua ili diwani aweze kuwasilisha shida zao. Baba, ninamweka mkononi mwako Mungu, ukamlinde, waepushe na hao wabaya. Najua katika hili kuna watesi, najua katika hili kuna wabaya, lakini Mungu mlinde, funika tokapo mwinge, mlinda tokapo na ingiapo. Baba, naomba umiliki, tawala maisha yake, tawala nyumba yake, tawala pia na watoto wake. Baba, naweka mkononi mwako nikizindua katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni katawale, ukaangae katika anga hili, ukamiliki katika ardhi hii, katika jina la Yesu Kristo mwana wa majeshi, tunaomba tukiamini ya kwamba imekuwa. Wote tuseme amen. Bye. Karibu.
Watumishi wa Mungu, tunashukuru sana kwa sala. Naomba.
OLDONYOSAMBU. Lengo hasa la uzinduzi wa kampeni hii ni kwa ajili ya kwenda kujiandaa kiusahihi kabisa kwenda kuomba kura za ushindi katika chama chetu cha Mapinduzi CCM. CCM oye! Mama Samia oye! Mbunge wetu oye! Diwani wetu je? Asante sana. Niendelee kusema leo ni siku ya uzinduzi ya kampeni ya CCM OLDONYOSAMBU. Lengo hasa ni kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya kwenda kuomba kura kwa ajili ya ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Siku zote tunajua ya kwamba ni kupambana mpaka kieleweke. CCM oye! Kawaida wana CCM hawatafuti kura kwa vita wala kwa maneno magumu, wanatafuta kura kwa upendo na urafiki kabisa. Tuhakikishe kwamba kura zetu zimejaa. Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki kwa Chama cha Mapinduzi.
Kwa CCM.
Naamini ndugu zangu wote, wajumbe wote walikuwa wa mkutano huu, hamtaenda kuniangusha nilivyosimama mahali hapa. Ninaomba hii ni timu ya ushindi kabisa. Mtaenda kuhakikisha kwamba kura zetu zimepatikana kwa ushindi. Tutaenda kutembea nyumba kwa nyumba, tutaenda kutembea katika vijiwe, tutaenda kutembea hata kwenye vikundi mbalimbali. Najua sina mashaka kwa sababu timu ya vijana iko hapa. Vijana nimewachia kazi. Naamini ya kwamba hii kata mtaibeba kwa mikono yenu hadi ushindi utakapopatikana kuanzia rais, mbunge na hata diwani wetu. Maana tutakapofanya hivyo kwa upendo kabisa, naamini ya kwamba mafiga hayo matatu yakikamilika, hapa tunakiri maendeleo. Maendeleo oye! Kazi yetu kubwa ni kutafuta maendeleo, na sina mashaka na kata ya OLDONYOSAMBU. Hivyo sasa ninaenda kumaliza kwa agenda kwamba twendeni tukatafute kura za ndio tarehe 29 Oktoba. Tujitokeza kwa wingi sana, tuwe washawishi kwa kila njia, kwa kila namna.
Tujenge urafiki, hata adui yako sasa mfanye rafiki ili uweze kumpata. CCM oye! Mama Samia oye! Kura zote najua zitakuwa za CCM. Najua siku zote upinzani OLDONYOSAMBU kwa kweli hiyo ni changamoto kwetu. Hivyo tukasimame imara kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan kura za ushindi, na mbunge na diwani wetu Joseph Ole Sareiyo ambaye ataenda kusimama kwa muda usio mrefu. Jenge urafiki, hata adui yako sasa mfanye rafiki ili uweze kumpata. CCM oye! Mama Samia oye! Kura zote najua zitakuwa za CCM. Najua siku zote upinzani OLDONYOSAMBU kwa kweli hiyo ni changamoto kwetu. Hivyo tukasimame imara kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan kura za ushindi, na mbunge na diwani wetu Joseph Ole Sareiyo ambaye ataenda kusimama kwa muda usio mrefu, naye ataenda
Kila wilaya kutakuwa na kiwanda inayotegemeana. Kwa mfano wilaya ya Arumeru, kama tuna mambo ya maziwa, ufugaji wa ng'ombe, fedha nyingi sana. Alikuwa ananunua goli moja shilingi ngapi? Vijana kama mnafuatilia mpira, goli moja shilingi ngapi? Hebu tajeni kwa sauti, milioni. Pale anajaribu kuonyesha vijana wenye vipaji ya kucheza waendelee kuonyesha vipaji vyao na atawashika mkono. Baada ya kusema hayo, kwa sababu ya muda, mgombea wangu utakiwa kae kulia, ukikaa kushoto jambo litaharibika hapa. CCM oye! Mmemwona? Anatosha atoshi? Wangapi watampa kura? Wangapi watampa kura Sareiyo? CCM oye! Wangapi watampa kura Mama Samia? CCM oye! Wangapi watampa kura Dr. Lukumai? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baada ya kusema hayo, natamka kampeni kata ya OLDONYOSAMBU nimezindua leo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme asante sana. Basi naomba nimkaribishe naye aseme maneno mawili matatu alafu tuendelee.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Vijana mpo? Wallahi mtacheza miaka 5. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini samahani kidogo, kuna kitu nataka nielewe. Dakika ngapi zimebaki? Mpira inatakiwa ianze saa ngapi? Saa 10 na saa 10:30 bana, tunachezaga hata saa 10:30 si sawa? Leo ndafunga. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza mimi naongea kwa ufupi kwa sababu tayari mwenezi wangu ameshazindua kampeni. Mimi ni washukuru watu wote waliokuja kutokana na muda, kutajataja si vizuri. Kwa hiyo naombeni wachungaji na watu wote na malengo ya nani, ninasema asanteni sana na karibuni sana kwenye mkutano huu wa kampeni, na tunaomba huko kanisani mnapo wahutubia waambieni watu amani ni jambo la msingi katika nchi hii. Ni ajabu kama mtumishi anaweza kunywa pombe lakini akakemea nini? Lakini kunywa pombe sio tija kwa mtumishi. Hili jambo ni libaya na hiyo tutakemea mpaka saa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi ambaye tukiyataja tutapoteza muda mpaka hawa watashindwa kucheza mpira. Kwa sababu kwanza imeniumiza kidogo, kwa sababu nilikuwa nataka hao watu ingeanza kambumbu. Bado nimeona sura mpya, lakini wengi nawafahamu, lakini kama huyo jamaa mwenye rasta simfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa ufupi nitafuatilia mambo mengi na mengine nitakuja kijiji kwa kijiji, tutajua changamoto, tutazichukua na ziwakilisha.
Ninaweza, ninadhubutu na siogopi kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Sasa basi, ili tuweze kufaidi, ninachowaomba ni kura yako ndio itanipa nguvu ya kuweza kukupigia kelele, ya kuweza kuleta maendeleo ni kura yetu. Ina maana kwamba kura ya kwanza tumpe Mheshimiwa Rais kura za kutosha, yaani ina maana tujitokeze wote tukapige kura. Kura ya pili, naombeni mumpe Mheshimiwa mbunge wetu Johannes Lembulung kura za kutosha. Na mimi nipeni mimi nyingi kuliko mbunge, kwa sababu yeye ataitegemea kata 27. Jamani, mnanielewa? Anategemea kata 20. Kwa hiyo ina maana hapa ninasema kwa naongea kwa ujasiri ya kwamba nipeni mtaji, kwa sababu nikikanyaga mahali simuogopi pimbi aina hiyo. Narudia, siogopi pimbi aina hiyo. Haja ya wananchi napeleka mahali panafaa na kuisimamia mpaka ieleweke. Kwa hiyo kura tupeni, lakini mimi hebu mnionyeshe. Sawa eh? Naombeni kura ya kutosha, ndio mtaji ambaye naweza kwenda nikasimama kule mbele kuhitaji maendeleo wananchi na nikasikilizwa. Mnajua rais hapa akipita rais yeyote katika nchi hii, kwa sababu wote ni wazaliwa hapa, hakuna siku ya rais anasimama hapa. Lakini wallahi na hapa kwa kipindi changu atasimama atuhutubie na sisi tumueleze shida zetu. Mpo hapo? Hapo vipi? Hapo vipi? Mbona wengine mnakasirika? Asante. Baada ya kusema hayo, narudi kwenye mpira ili tumalize moja kwa moja, sio nikae. Mwenyekiti, kwa ridhaa yako naomba nifungue mpira. Vijana mpo? Hii ligi nataka mcheze mpira miaka 5. Na hii uwanja tutarekebisha. Tunaelewana jamani? Alafu nataka nitengenezewe ligi ya kuanzia miaka 55 nilionayo mpaka 45 tucheze na kina Silas. Na lingine nitengenezewe mpira ya wasichana. Hizo timu zije. Jamani, siko mpira ya wanawake siku hizi. Nahitaji yule mratibu wangu sasa, naomba kuna kijana anaitwa Amidu, yuko wapi? Huyu aliyeratibu hii timu. Hebu njoo nikutambulishe kidogo. Huyu kijana ndio kijana wangu ameniratibia timu. Hapa tuna timu 9, lakini nataka niseme hadharani na pia sasa hivi wazungu wamekuja kutoka kampuni ya Udadi kule Korubobouni. Wanapiga kelele wanasema hujawapa nafasi. Nikawaambia ngoja taenda kubembeleza sababu siwezi tena kutoa amri. Kwa hiyo naomba uwakumbuke na wao uwape barua waje wacheze. Baada ya kusema hayo, nimefungua mpira. Inaitwaje jamani? Tunaenda. Inaitwaje? Elimu miaka. Nitahakikisha mtacheza, mtaenda wilaya, mtaenda wilaya, wilaya mtaenda taifa. Mpira ikiisha nanunua mimi. Sijui kama mnanielewa. Baada ya kusema hayo, naombeni, nimesahau kitu kidogo. Nilikuwa nasema mkinipigia kura, pigeni kura ya adabu ya miaka 10. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Wangapi wanampa kura Mama Samia? Hao wazee vipi? Mzee Ulenjagwa una nini? Kwani unyoshi mkono bana? Wangapi wanampa Mheshimiwa Rais kura za kutosha mpaka zinamwagika?
Nauliza, nani kama mama?
Mwenezi na kuomba kwa ridhaa yako, ukienda wilayani tuletee sanduku ya kutosha, kwa sababu hizi kura za hapa hazitoshi hizi sanduku tulizo nazo. Ya kwangu nalete magunia.
Asante. Baada ya hapo naomba nipate utaratibu nikazindue ligi pale, ngoma iendelee.
Hivyo basi, Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki tena.
Hii ni KDCR .07. Golikipa anadaka ule mpira alikwambia aitwa Sam. Mwaka.